Leo ni siku maalum kama zilivyo siku nyingine tarehe kama hizi kila mwaka, kwani nchi inapata fursa ya kuadhimisha siku ya Mashujaa. Msingi mkubwa wa maadhimisho haya ni kutambua ukweli kwamba nchi zote duniani zina mapambano ya aina nyingi. Mapambano hayo yanaweza kuwa ya kiuchumi, yanaweza kuwa ya kisiasa na kadhalika. Lakini ili kupata mafanikio hakuna lele mama. Inabidi baadhi ya watu katika nyakati mbalimbali wanajitoa kwa moyo hadi wengine kudiriki kupoteza maisha yao yote kwa ajili ya wengine kuishi katika uhuru. Maana yake kwamba sisi ni nchi huru ni matokeo ya watu kadhaa katika historia yetu kuweza kutoa maisha yao yote kwa ajili ya sisi ili tuwe huru. Kwa hiyo maadhimisho haya yanalenga kutambua mchango wa hao mashujaa ambao tunao wengi kabisa katika nchi hii. Lakini zaidi ya pale, siku kama hii ni kuweza kupeleka ujumbe kwa vizazi vilivyopo sasa hivi na vinavyokuja kwamba kuendelea kuishi kama nchi huru sio lele mama. Lazima kuna watu waweze kutoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine kuishi katika uhuru. Tunaishukuru sana Serikali ya Muungano wa Tanzania, kwani kwa kutambua hivi ni kutambua mchango wa mashujaa wetu katika miaka iliyopita. Na huu ni utamaduni ambao ni vizuri tukauendelea kabisa hivi. Na ndiyo maana mara nyingi, kama si mara zote, mgeni maalum katika historia kama hizi anakuwa mkuu wa nchi ambaye ni amiri jeshi.
Pengine la msingi sana ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa ajili ya taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna Tanzania nyingine, ni hii tuliyokuwa nayo, Jamhuri ya Muungano
wa Tanzania.
La pili, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nakubaliana kabisa na mstahiki meya, nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwamba jambo hili kutokana na uzito wake Mheshimiwa Rais analipa kipaumbele cha hali ya juu kabisa. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mnafahamu nchi yetu imepata heshima ya kuandaa kilele cha wakuu wa nchi wanaozungumzia masuala ya rasilimali watu, na ugeni huu upo kwenye nchi yetu Dar es Salaam. Lakini bado Mheshimiwa Rais aliona kwa uzito wa kutambua wenzetu ambao walijitoa muhanga, wakatoa mali, wakatoa nguvu zao, maarifa yao na kujitolea kuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa letu. Hawa tunavyowaenzi, mambo mengine yote yanaweza yakasubiri. Mheshimiwa Rais ameona ashiriki yeye mwenyewe kama ambavyo amekuwa akishiriki miaka yote. Nafikiri tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.